Kwa dunia ya sasa, wanahabari ni mlango mkubwa kwa kila sehemu tunayotaka kuelekea. Kwa msingi huo, Wizara ya Afya imekuwa na utaratibu wa kukutana mara kwa mara na waandishi wa habari katika maeneo mbalimbali nchini ili kutoa elimu kwa umma, kutoa ufafanuzi, lakini kutoa taarifa kuhusu masuala mbalimbali ya sekta ya afya yanayoendelea kufanyika nchini kwa mwenendo wake, lakini na hali mbalimbali ya tulipo na tunapoelekea. Sasa tukiangazia kwa sehemu kubwa kile ambacho mmekifanya siku ya leo, ninaamini kuna mambo ambayo mtakuwa mmepata fursa ya kuyagusia. Nimezungumza awali kuhusu ugonjwa wenyewe, lakini kuhusu chanjo hii tunaita chanjo ya HPV vaccine. Lakini ukiachana na chanjo ya HPV vaccine, ni muhimu pia kuzungumza kuhusu chanjo nyingine zinazoendelea kutolewa nchini ili kukinga magonjwa mbalimbali yanayozuilika kwa chanjo. Inaelekea kutekeleza jukumu maalum la kuchagiza au kuongeza kasi ya matumizi ya chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi nchini kupitia fursa ya maadhimisho ya wiki ya chanjo kitaifa, ambapo kwa mwaka huu wiki ya chanjo kitaifa itaanza tarehe 22 mpaka 28 April, kwa maana ya mwezi huu wa 4. Na kwa kuwa wiki hiyo ya chanjo inalenga kutoa msisitizo, kutoa elimu, kuhamasisha na kuongeza mwitikio wa jamii kuhusu chanjo zinazotolewa dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, Wizara ya Afya tunaona ni fursa muhimu kutumia wiki hiyo kuweka uhamasishaji mkubwa kuhusu chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, yani HPV vaccine. Tunafanya hivyo kwa sababu kubwa mbili ambazo pia naamini zimeainishwa kwenye wasilisho. Chanjo ya HPV imeendelea kutolewa nchini kwa kipindi kirefu sasa, na kwa wakati huo tumebaini uwepo wa mwitikio mdogo hususan kwa dozi ya pili ya chanjo. Kwa utaratibu wa mwanzo, chanjo ilikuwa inatolewa kwa dozi mbili, dozi ya kwanza na ya pili. Tulikuwa tunatoa kwa watoto wenye mabinti, watoto wenye umri wa miaka 14 ambao ni wasichana kwa maana ya mabinti, na wengi tulikuwa tunawapata wakiwa shuleni. Kama mnavyofahamu, sera za elimu, watoto wanaanza darasa la kwanza na miaka 7. Kwa hiyo miaka 14 tulikuwa tunampata akiwa yupo darasa la 7 au form 1 walio wengi. Kwa hiyo kukawa kuna namna ambavyo tunawakosa. Ukimpata shule ya msingi, wakati mwingine kumtafuta dozi ya pili unaweza usimpate. Kwa hiyo kukawa kuna mwitikio ambao ni mdogo kwa kipindi kirefu na kutokufikia malengo yaliyokuwa yanatarajiwa, hususan kwa dozi ya pili ya chanjo hii ya saratani ya mlango wa kizazi. Lakini kwa tafiti ambazo zimeendelea kufanyika duniani, ufuatiliaji ambao umeendelea kufanyika kupitia Shirika la Afya Duniani, imeelezwa kwamba chanjo hii ya HPV inaweza kuwa na ufanisi wa kutosha na kumkinga anayepewa chanjo hii dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi hata kama ikitolewa kwa dozi moja. Kwa msingi huo, dozi moja ya chanjo hii ya saratani ya mlango wa kizazi inatosha kumfanya anayepewa chanjo hii apate kinga kamili ya saratani ya mlango wa kizazi kwa vigezo ambavyo vinaruhusiwa na Shirika la Afya Duniani, lakini kwa miongozo ya Wizara ya Afya. Sasa kwa msingi huo huo, tunakuja na utaratibu wa kuanza kutoa chanjo hii kwa dozi moja. Haya ndio mambo makubwa mawili ambayo nimeomba wanahabari muweze kuyafahamu. Mwanzoni tulikuwa tuna mwitikio hafifu, lakini pia sasa hivi kuna fursa ya kutoa dozi moja ambayo ni toshelevu kupata kinga kamili.
Watu wengi wanafika kwenye vituo vya kutolea huduma, 70% wakiwa tayari wameshaathirika, Na ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi, na wanakuwa kwenye hatari kubwa, hata wakipata matibabu wengi wao wanakuwaga wamepoteza maisha. Nilisema saratani ya mlango wa kizazi inachangia kwa asilimia 34 takriban kwa saratani zote, na asilimia 21 wanakuwa ni wale ambao wanapoteza maisha yao. Kati ya ile 36 ambao wanafika tayari wameathirika, lakini asilimia 21 huwa wanapoteza maisha. Nilisema pia takriban milioni 10 kila mwaka kuna wagonjwa wapya wanaopatikana na ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi, lakini kati ya hao milioni 6 na kidogo hivyo wanapoteza maisha yao.